Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa dini nchini Iran, ahutubia maelfu ya waumini mjini Tehran kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, atoa wito wa kuleta umoja. Roho za mashabiki wa soka juu juu wakisubiri kusikia rasmi kuthibitishwa kwa taarifa za uhamisho wa nahodha wa timu ya Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta kwenda timu ya Aston Villa hapa Uingereza. Mkutano wa kimataifa kuhusu vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea Libya waanza Jumapili mjini Berlin, pande zote husika kuhusishwa.
Na katika michezo usiku huu, mameneja wa ligi kuu ya England hawajafurahishwa na AFCON. Hii ni baada ya michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika kuhamishwa hadi katikati mwa msimu mwa ligi ya hapa barani Ulaya miezi ya Januari na Februari.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kiongozi mkuu wa dini nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei amehutubia kundi la maelfu ya waumini mjini Tehran kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Ametoa wito wa kuleta umoja baada ya maandamano mengi dhidi ya serikali nchini kote kusababishwa na jeshi kuangusha ndege ya Ukraine wiki iliyopita. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Maonyesho madhubuti ya utiifu kwa kiongozi aliyeko matatani. Hizi zimekuwa ni wiki mbili za dhoruba kali kwa Ayatollah Khamenei. Anaonekana mara ya kwanza katika sala ya Ijumaa tangu mwaka 2012, ikiwa ni fursa yake ya kushindilia tena mamlaka yake na kuwakutanisha wafuasi wake. Ni wiki mbili sasa tangu jenerali wa kijeshi anayeaminiwa sana na Ayatollah Khamenei kuuawa katika shambulio la Marekani kwa ndege isiyo na rubani nje ya uwanja wa ndege wa Baghdad. Mtu anayewaangalia chini waumini anayetukuzwa sasa kuwa shahidi. Wale waliomuua wanalaaniwa pia.
Msemaji wa serikali ya uovu ya Marekani amesema mara kwa mara kuwa wako upande wa wananchi wa Iran, wanadanganya.
Jeshi la ulinzi wa mapinduzi limo katika shinikizo adimu, likikosolewa kwa kuidungua ndege ya abiria ya Ukraine. Kiongozi mkuu huyo alisema ajali ya ndege hiyo inatia uchungu, lakini alisema jeshi la Quds ni shirika la kibinadamu lenye maadili ya kibinadamu.
Wale watu mia kadhaa walioitukana picha ya kamanda wetu tunayejivunia Shahidi Suleimani ni wananchi wa Iran? Je, ni kundi hili la mamilioni ya watu barabarani?
Ulipizaji kisasi wa Iran kwa kifo cha Jenerali Suleimani kumeishia tu katika mashambulio dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani nchini Iraq. Marekani hapo awali ilisema hakukuwa na majeruhi, lakini sasa inakiri kuwa wanajeshi wake wasiopungua 11 walipewa matibabu ya mshtuko wa ubongo. Kitisho cha mapigano zaidi kinaelekea kwa sasa kupunguka, lakini maneno makali ya Ayatollah Khamenei yanaonyesha tofauti za msingi zingalipo bado kama zilivyokuwa hapo awali. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Guatemala imesema zaidi ya watu 2,000 wa Amerika ya Kati wamevuka mpaka kutoka Honduras, msafara unaozidi kuongezeka ukielekea Marekani. Siku ya Jumatano, serikali ya Mexico imetangaza kuwa haitawapa usafiri wa bure wahamiaji wa Honduras. Wao wanasema wanakimbia umaskini na fujo za Amerika ya Kati. Kiwango cha uzazi nchini China kimepungua sana tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Watu wa China miaka 70 iliyopita. Kwa mujibu wa takwimu rasmi ni kwamba kiwango cha uzazi mwaka uliopita 2019 kilikuwa 10.48 kwa kila watu 1000, licha ya kumalizwa kwa ile sera ya kuwa na mtoto mmoja kila familia. Huku kiwango cha watu wanaokufa kikipungua, jumla idadi ya watu wote imepanda kidogo na kuwa bilioni 1.4.
Polisi wa Panama wamekuta miili 7 ukiwemo wa mwanamke mjamzito na watoto wake 5 kwenye eneo la kabila la kiasili linalodhibitiwa na kikundi cha kidini. Watu 10 wamekamatwa wakishukiwa kwa mauaji ya watu hao kwa ajili ya tambiko la kidini. Polisi walitanabahishwa na majirani kwamba watu hao wamekuwa wakizuiliwa bila idhini yao. Klabu ya England ya Aston Villa inatarajia kufunga mkataba wa pauni milioni 10 ili kumsaini mshambuliaji wa Genk na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta kama hatua ya meneja Dean Smith kuimarisha safu ya ushambuliaji. Smith anahitaji kuimarisha eneo hilo baada ya kumpoteza mshambuliaji Brazil Wesley kwa msimu wote uliobakia kutokana na jeraha la goti alilolipata wakati wakicheza na Burnley siku ya mwaka mpya. Samatta aliyewafunga Liverpool katika ligi ya mabingwa ngazi ya makundi amekuwa akitafutwa na Villa. Na sasa basi, kujua zaidi naungana na mwenzangu Salim Kikeke akiwa Villa Park mjini Birmingham. Salim, roho ziko juu juu bwana, kila sehemu anauliza vipi vipi, wino tayari?
Bado Zuhura, yani mimi nimepiga kambi hapa tangu leo asubuhi, tumekuja mapema kabisa kufuatilia uhamisho huu ambao utakuwa unaweka historia katika taifa la Tanzania, kufanya kwamba Samatta kuwa mchezaji wa kwanza kabisa kucheza katika ligi kuu ya England. Samatta amewasili katika mji huu wa Birmingham wenye baridi, na nilipozungumza naye na kuwasiliana naye mchana, aliniambia wakati yuko hospitali kwamba anafanya vipimo, alafu baadaye akaja pale kwenye kambi kwenye sehemu ya mazoezi, uwanja wa mazoezi, lakini hatukuweza kuonana. Lakini mambo ameniambia alikwenda vizuri hospitali na pengine majibu yatatoka kesho. Lakini roho zinaendelea kudunda. Watanzania milioni 50, watu wote Afrika Mashariki wapenda soka wanasubiri kwa hamu sana kuona uhamisho huu ambao utaweka historia utatangazwa lini, lakini pengine tunahisi kwamba katika saa 24 zijazo anaweza akatangazwa, lakini nakuhakikishia Zuhura kwamba hatacheza mechi ya dhidi ya Brighton ya weekend hii kwa sababu nadhani itakuwa ni karibu sana tangu uhamisho wake ulipoingia.
Atakuwa bado. Kwa kifupi sana Salim, atakabiliwa na changamoto gani Villa Samatta?
Ana kazi atakayoajiriwa nayo ni ya kufunga magoli na atahitajika kufunga magoli mengi kwa sababu Aston Villa sasa hivi wako katika timu zile zinazochungulia kushuka daraja, timu tatu za mwisho. Kwa hiyo Aston Villa wanahitaji kupiga magoli mengi. Samatta atatakiwa kubeba mzigo wa kufunga magoli mengi, ana magoli 10 aliyofunga Genk kule, anabidi ahamishie hapa sasa apige mabao ili Aston Villa ibakie na msimu ujao tubaki naye katika ligi kuu ya England.
Shukran sana. Ni Salim Kikeke akiwa huko Birmingham. Bila shaka najua na yeye anasubiri kwa hamu zote. Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameongoza sala ya Ijumaa mjini Tehran kwa mara ya kwanza kwa karibu kipindi cha miaka 8. Ametoa wito wa kuweko na umoja nchini baada ya kufanyika maandamano nchini humo kutokana na jeshi kuiangusha ndege ya abiria. Bwana Khamenei pia ameikosoa Marekani. Baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya Ubelgiji na kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya klabu bingwa Ulaya Genk ya hivi sasa ripoti zinaeleza kuwa Mbwana Ali Samatta anatarajiwa kusajiliwa na klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi ya EPL. Mkutano wa kimataifa kuhusu vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea Libya utaanza Jumapili mjini Berlin. Kando na mabalozi kutoka mataifa mengine, waziri mkuu wa Libya anayeungwa mkono na Umoja wa Mataifa Fayez al-Sarraj pamoja na Khalifa Haftar, kiongozi wa jeshi la Libya, pia wamealikwa. Kuna matumaini ya kupatikana kwa suluhu ya kisiasa, lakini huu ni mzozo wenye mambo mengi kama anavyoelezea Esther Kahumbi.
Tayari Libya ipo katikati ya mzozo mbaya na hivi majuzi hatari imeongezeka na mataifa zaidi yameingilia mzozo huo. Kuna Uturuki, Misri, Urusi, Faransa na Imarati pamoja na Marekani. Inaonekana ngumu kuelewa. Na ni kweli. Hebu nijaribu kuelezea. Tuanze na yaliyojiri hivi majuzi. Uturuki inatuma vikosi vyake nchini Libya na kati yao kuna wanajeshi wa Syria. Hii ni kwa mujibu wa chanzo cha BBC mjini Tripoli.
Wapiganaji waasi wa Syria wanaoshirikiana na Uturuki wametumwa Libya. Ankara inasema usaidizi huu wa kijeshi unalenga kuisaidia serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa katika eneo la Magharibi, yakiongozwa na Waziri Mkuu Fayez al-Serraj. Kwa upande mwingine, wanajeshi waliopewa mkataba maalum kutoka Urusi wanaisaidia serikali ya Libya mashariki mwa nchi ikiongozwa na majeshi ya waasi chini ya uongozi wa Khalifa Haftar. Kama tu ilivyo Syria, Uturuki na Urusi wanavutia upande tofauti. Kwa mataifa haya mawili, kuhusika katika mzozo wa Libya ni muhimu katika kujihakikishia ushawishi katika siku zijazo, kando na kutambulika kama mataifa yenye ubabe katika eneo hilo. Kuna kundi kubwa la mataifa ambayo yana shauku na Libya. Imarati, Misri na Jordan yanaunga mkono Jenerali Haftar na yanawapa wanajeshi wake silaha na msaada wa vifaa. Qatar nayo iko upande ule mwingine, upande wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa pamoja na mshirika wake Uturuki. Uhasama huu unaenea hata katika mizozo mingine ya eneo hilo. Kwa Misri ambaye ni jirani wa Libya upande wa mashariki, kuhusika kwake ni kwa sababu ya usalama wa kitaifa. Kuna hofu ya vita hivi kuvuka mpaka. Inaonekana ngumu, sio? Na bado kuna mengi zaidi. Ufaransa ambayo ina mahusiano ya kihistoria na Libya imejitokeza kumsaidia Jenerali Haftar. Italia ambayo ni mkoloni wa Libya wakati mwingine inazozana na Ufaransa na inaunga mkono serikali ya Serraj. Na bila shaka Marekani nayo pia haipo mbali na mzozo huu. Inaendesha shughuli za kijeshi katika anga ya Libya dhidi ya wapiganaji wa Islamic State waliosalia ambao walijitokeza wakati mzozo ulianza. Lakini kwa nini wajihusishe? Kwa nini dunia ijali? Kuna sababu nyingi tu. Libya ina idadi kubwa zaidi ya akiba ya mafuta Afrika na ni mhusika mkuu katika soko la gesi. Nchi hiyo pia ni mlango wa wahamiaji kuingia Ulaya kupitia pwani yake ya kilomita 2000 katika bahari ya Mediterranean. Na kujitokeza kwa Islamic State na makundi mengine ya waasi ni zogo sio tu kwa mataifa jirani. Ukitizama mataifa yote tuliyotaja na mengine ambayo hata hatujagusia, mzozo wa Libya una rusu nyingi na huenda usitatuliwe hivi karibuni.
Nchini Kenya, mwanariadha mmoja mashuhuri katika kambi ya mazoezi mjini Kapsabet aliweza kuwatoroka maafisa wa kuhakikisha dawa za kuongezea nguvu michezoni hazitumiwi. Mara tu baada ya kugundua wageni hao walikuwa ni maafisa kupima wanariadha, mwanamichezo huyo alitimka na kuruka uzio na kukimbia kwa kasi ambayo hata maafisa hao wangelitaka kumkamata wasingeliweza. Na sasa shirikisho la riadha nchini Kenya limewataka wanariadha wote kuhakikisha wanafuata sheria na kanuni zinazohusu kudhibiti matumizi ya dawa zinazoongeza nguvu michezoni. Rais wa shirikisho hilo Jackson Tuwei amesema kuwepo kwa matukio kama hayo yanaleta hatari ya kushushwa hadhi kwa wanariadha wengine kutoka Kenya.
Tunaona ya kwamba si mzuri sana tuendelee namna hiyo. Tumefundisha wachezaji wetu, tumekuwa na masomo mingi mpaka hata juzi tukiwa Eldoret ndio ilikuwa ya mwisho, na tutaendelea na kusomesha wao. Lakini naonekana hata wakati tunasomesha kuna wengine ambaye aidha wanafanya maksudi au hawakusikia. Hii ni vitu ambayo inatupatia mkoso kubwa sana kama nchi, kama chama cha riadha na kwa dunia mzima, kwa sababu kama wachezaji wetu ambaye ni wale wako top, tunaita elite athletes, wanaweza saa yote wanaweza kuwa na shida kama hiyo. Kwa hiyo ni kuonyesha ya kwamba hata wale wachanga wanaweza kufuata kitu kama hiyo. Ndio sababu tumeongea na serikali, tumeongea na ministry na tumeonelea ya kwamba ile kitu mzuri ni ya kwamba tusiwe tuna test tu wale ambao wanaenda kushindana peke yao. Tunataka kusaidia ADA kuwapatia hata fedha kuliko namna kulingana na ile budget yao, ndio waweze kutest athletes wote, sio tu wale ambao wanaenda kushindana peke yao. Kwa sababu wale ambao wanaenda kushindana Olympics already tumeweka list na tumepatia ADA hiyo list ndio waanze kufanya testing, kwa sababu sheria inasema ya kwamba wale ambao wanaenda kushindana lazima waonyeshe ya kwamba wamekuwa tested safari 4 kabla kwenda kushindana.
Na hiyo ndio ile program ambayo tuko nayo.
Namna kulizungumzia zaidi basi sasa hivi naungana naye Elias Makori akiwa kwenye studio zetu za Nairobi. Ni mwandishi na vile vile anahudumu katika shirikisho la wanariadha la World Athletics. Karibu sana Elias. Kwa kufikia sasa kuna taarifa zozote za huyo mwanariadha aliyotoka mbio?
Bado hatujapewa taarifa zozote, hawajamtambulisha ama hawajamtambua huyu mwanariadha. Lakini ni masuala ambayo yanaendelea. Sio mara ya kwanza kusikia mwanariadha mawahepa maafisa hawa. Ni suala ambalo linafanyika, limewahi kufanyika hapo awali. Manake kuna ile inaitwa whereabouts rule, sheria ambazo wanariadha wanafaa waseme wako wapi wakati gani, ndipo afisa akija wapate wako hapo.
Elias, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshuhudia wanariadha 60 wameadhibiwa, takriban 60 wameadhibiwa au kuonywa kuhusiana na dawa hizi za kuongeza nguvu. Huoni kwamba sasa hivi labda Kenya inabidi ichukue hatua madhubuti kuzuia swala hili?
Ni kweli hatua, watu wanasema lazima hatua ichukuliwe, manake kuna zile sheria ambazo zilipitishwa na bunge na rais akatia sahihi kwamba ni hatia kutumia ama kuuza madawa haya kwa wanariadha. Sheria zipo, lakini sasa unashangaa nani atawastaki hawa wanariadha. Kwa hivyo shirika la riadha nchini kweli inafaa labda lijaribu kuwapeleka kotini badala ya kutoa tu onyo.
Nani wa kulaumiwa? Kwa sababu bila shaka limeshamiri sana. Kwa nini anatokea sasa hivi na nani wa kulaumiwa?
Kwa kweli wanariadha wenyewe ni kulaaniwa, manake kulaumiwa samahani, manake hata mwenyekiti alivyosema tuweni kwamba wameshaelimishwa mara kwa mara, kumekuwa na semina, kumekuwa na warsha mbalimbali za kuelimisha, wanajua sheria zilivyo, lakini unapata bado wanaruka. Na vile vile kuna wale mameneja ambao wanataka wanariadha hao labda wawe wakishinda kwa haraka bila mazoezi ya kutosha, wao pia ni wakulaumiwa. Na utapata kwamba Kenya wana maajenti hawa makocha wanaingia tu kwenye nchi bila kitambulisho ama vitambulisho vya kazi. Unapata tu wanaingia, wanaenda kule Eldoret, wanakutana na wanariadha na hata hawajui maafisa wa riadha hawajui wanafanya nini na wanariadha. Kwa hivyo wakulaumiwa ni wanariadha wenyewe na vile vile makocha na mameneja.
Shukran sana. Huyo ni Elias Makori, ni mwandishi na vile vile anahudumu katika shirikisho la wanariadha la World Athletics. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani, japo leo kutwa tumekuwa viwanjani na Beryl Wambani.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda ambako mapema wiki hii shirikisho la soka Afrika CAF litangaza kuwa limehamisha michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON linaloandaliwa nchini Cameroon kutoka mwezi Juni na Julai hadi mwezi Januari na Februari. Hatua hii imeibua hisia kali hasa kutoka kwa mameneja wa klabu za Ulaya kama klabu za Liverpool na Crystal Palace ambazo zinacheza katika ligi kuu ya England, ambazo baadhi ya wachezaji wao nyota wanatoka Afrika ambao hawatacheza kwa karibu mwezi mzima katikati ya msimu, na ushindani unakuwa mkubwa ili kuwakilisha nchi zao. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema hii itakuwa balaa kubwa.
The other thing, and it does, and that's true,
Kitu kingine ambacho ni kweli ni kuwa haiwasaidii wachezaji kutoka Afrika.
we will not sell Sadio, Mo, because they have
Ndiyo, hatutawauza Mo, Sadio au Nabii kwa sababu wana michuano ya kucheza Januari na Februari. Lakini ikiwa utakuwa na uamuzi wa kuleta mchezaji mwingine mpya, basi itakuwa uamuzi mkubwa sana kwa sababu utamkosa mchezaji huyo kwa wiki 4.
but if you have to make a decision about bringing in a player, because you don't have before the season already for 4 weeks round about.
Na kama klabu lazima tuzingatie masuala kama hayo.
Normal process.
Kwa hivyo haiwasaidii wachezaji.
So as a club, you have to think about things like this. It doesn't help the players, for sure not.
Well, that'll do us a lot of harm, and it will do a lot of other clubs a lot of harm as well.
Itatuathiri pakubwa sana na pia kuathiri klabu zingine pia. Na hivyo basi, kwa swali kama itawaathiri wachezaji wa kutoka Afrika, bila shaka jibu ni ndio.
No question of that. Whether or not this will have an effect on players being signed,
Pengine watakaonusurika ni klabu kubwa zenye wachezaji wengi kama vile City, Liverpool, United au Chelsea.
I guess the answer to that might well be yes too. Maybe a bit less so.
Na sasa tukiangalia ligi kuu ya England, huku Manchester United wakijiandaa kukabiliana na Liverpool siku ya Jumapili, Harry Maguire ametajwa kama nahodha mpya wa United miezi mitano tu baada ya kujiunga na klabu hiyo kutoka Leicester City. Kiungo huyu anachukua mikoba ya Ashley Young ambaye anakamilisha mchakato wa kujiunga na Inter Milan baada ya kuwa Man U kwa miaka 8 unusu. Maguire mwenye miaka 26 amewachezea mashetani wekundu mara 29 tangu kujiunga nao kwa pauni milioni 80 mwezi Agosti.
Mechi 8 zitasakatwa siku ya Jumamosi kama unavyoona hapo. Mechi ya Arsenal dhidi ya Sheffield United itatangazwa na Salim Kikeke na Hamisi Kizigo katika BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi mbili zitachezwa siku ya Jumapili. Ulimwengu wa Soka itawatangazieni mechi kati ya Liverpool na Manchester United. Na sasa katika mpira wa kikapu, mechi tatu zimechezwa hii leo jijini Nairobi katika siku ya tatu ya michuano ya mechi za awali za kufuzu mashindano ya ubingwa wa Afrika katika mpira wa kikapu. Katika mechi ya kwanza, Sudan Kusini waliwashinda Tanzania kwa pointi 115 kwa 60, na ingawa hii ni mechi ya pili kwa Tanzania kushindwa katika michuano hii, timu hiyo imeshinda mechi moja dhidi ya Eritrea, na timu hiyo imesema inahitaji uwekezaji zaidi ili kuimarisha mchezo wao.
Kuja kwetu imekuwa ni ngumu kwa sababu unakuta wengi ambao wapo kwenye timu ni wafanyakazi na pia maandalizi yalikuwa duni. Sasa unapopeleka mtu barua kwenye ofisi, bosi anaweza kukuuliza chagua kazi, chagua basketball. Sasa basketball kwetu iko chini sana, watu hawalipi kupitia basketball. Sio kama kwa wenzetu Europe au USA kwamba wanaishi kupitia michezo, wanalipwa na makampuni, lakini kupitia Basketball Africa League, Capture Africa na kwetu pia Tanzania kinaweza kikanyanyuka kama wachezaji wazuri wanavyoonekana. Watu wanaweza wakapiga hatua moja hata hatua 10 mbele kuweza kujipatia yani kipato na kuendesha maisha mengine.
Katika mechi zingine za leo, Somalia iliwashinda nguvu Eritrea kwa alama 99 kwa 76, na wenyeji Kenya sasa wamepata ushindi wao wa nne baada ya kuwashinda Burundi kwa pointi 101 kwa 83. Kenya na Sudan Kusini wanaongoza kwa kupata ushindi katika kila mchezo, wanang'ang'ania nafasi moja tu ya kufuzu. Kenenisa Bekele, mwanariadha wa pili mwenye kasi zaidi katika mbio za marathon, atapambana na Eliud Kipchoge ambaye anashikilia rekodi ya marathon duniani katika mbio za London Marathon mwezi Aprili. Bekele kutoka Ethiopia mwenye miaka 37 alikosa sekundi 2 tu katika mbio za Berlin Marathon ili kuifuta rekodi ya Kipchoge mwezi Septemba mwaka jana. Bekele ataungwa mkono na wenzake wawili kutoka Ethiopia, Mosinet Geremew na Mule Wasihun, kumaanisha washindi wanne wenye muda bora zaidi. Washindani wanne wenye muda bora zaidi katika marathon watapambana katika mbio hizo. Kipchoge ameshindana katika marathon 12 tangu mwaka 2013 na ameshinda mbio 11 kati ya hizo. Ni haya tu katika michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na Beryl, usikimbie, kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi wiki ijayo majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani. Kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema. Jumaa leo.